Simama, cheza, mchezee Mungu. Sikuwe kumasherehe wewe unachezaka sana, kipigwa ile jirani yale ndugu. Yaani michezo yote utaicheza na mapeka na nini. Hey, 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 hey. Chezea Mungu.
Yes.
Ile mabega yako ile unapigaka ile wakati kumasherehe ipige hapa ili utukufu mrudilie.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Mtumishi Portas Vitali. Wangu angesimama mahali alipo apunge mkono kwa wageni wasiomfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue Biblia zetu twende haraka kwa sababu tumesifu, tusikie neno la Mungu, na baada ya ujumbe tutasimama kanisa, tutaomba na maombi yetu tutayaelekeza kwa sehemu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya kwanza tutamuomba Mungu atusaidie sana kama kanisa, tuwe na umoja, tunie mamoja, tuwe na ushirika na upendo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tutaomba. Sehemu ya pili ya maombi yetu, tutaharibu na kukemea adui mwenye kufanya tusizione baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui wa kwanza tutakemea, tutaharibu pepo za malumbano, pepo za magomvi, pepo za chuki, pepo za ubaguzi, pepo za ukabila. Jina la Bwana libarikiwe. Tutazikemea na kuzitupa mbali kabisa ili tusonge mbele kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni maombi ambayo tutaiomba. Tukimaliza tu ujumbe wetu tutasimama na tunaomba katika hizo sehemu mbili. Fungua basi Biblia yako haraka. Twende kwenye andiko letu la msingi kwenye Zaburi 133, Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tumoja asome hapo tu, tuanzie hapo ndiko kuna andiko la msingi, alafu tutakwenda na andiko zingine mbili tunamaliza.
Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Hebu shangilia kwa makofi na vigelegele vikubwa. Ujumbe wetu wa leo ni huu: iweni na nia moja. Hebu mwambie mwenzako, tuwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wa leo. Roho alitaka azungumze na sisi kuhusu hilo jambo. Mahali ambapo tumepasoma andiko letu la msingi, Daudi anazungumza kitu kimoja. Anasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Mambo mengine yanaweza kuwa ni vema, lakini jambo hili ambalo Daudi analizungumza ni jambo lililo vema na kupendeza sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo gani lililo vema na kupendeza zaidi? Daudi anasema ya kwamba ndugu kukaa pamoja na nini? Na kwa umoja.
Amen.
Naomba nisikilize vizuri sana. Kuna maneno mazito ambayo Mungu anataka aseme na sisi. Ni vema na kupendeza sana ndugu wakae pamoja kwa umoja. Yaani kuna wakati ndugu wanaweza kaa pamoja Na wasiwe na umoja, haitapendeza. Bwana atusaidie sana. Tunaweza kaa pamoja shegetope, tunaweza shiriki pamoja katika kanisa, tuko pamoja, lakini hatuko na umoja. Si jambo ambalo linapendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Mke na mume wanaweza ishi nyumbani pamoja, lakini hawajawa na umoja. Familia kama familia, baba, mama, watoto na wandugu wengine wanaweza wakaishi pamoja, lakini wasiwe na nini? Na umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vema na kupendeza sana ikiwa tutakuwa pamoja na kwa nini? Kwa umoja. Ni jambo ambalo litavuta Mungu, hata kama alikuwa mbali, hata kama maombi yetu yalikuwa mafupi, tukiwa pamoja kwa umoja tutaibadilisha hii Siberi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa pamoja na kwa umoja tutavuta watu wengi kwa Yesu, maana tutakuwa mifano bora tena vielelezo vikubwa katika jamii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa pamoja kwa umoja. Mkiwa pamoja kwa umoja, mtania mamoja. Mkiwa pamoja kwa umoja, mtafikiria kimoja. Mkiwa pamoja kwa umoja, mtapanga mamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kama mko pamoja na hamuna umoja, hamutapanga mamoja. Huyu hatajua cha huyu na huyu hatajua cha huyu, ijapokuwa mnaishi pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Roho ananishuhudia ya kwamba wapo watu ambao wanaishi pamoja lakini hawana umoja. Kila mtu yuko mvyake, kila mtu yuko njia yake. Roho anahitaji jamani, tukae pamoja kwa umoja. Tukiwa kwa umoja, tuna nguvu ya kuhamisha hata milima ambayo inasimama mbele yetu. Tuna nguvu ya kuzishinda hata jaribu ambazo zingekuja, kwa sababu umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Ni udhaifu. Shetani anapitia mahali ambapo pana utengano. Mahali ambapo pana umoja ni ngoma nzito kwa shetani kupafika. Maana mkiwa na umoja mna nguvu. Mkiwa na umoja lugha yenu itakuwa moja. Mkiwa na umoja hata sura zenu zitafanana, hata kucheka kwenu kutafanana, hata kusema kwenu kutafanana, hamtaongea tofauti. Bwana asifiwe sana. Naomba tupate habari moja tu. Nimesema ujumbe wa leo ni iweni na nia moja. Twende kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7, tutasoma kirefu kidogo kwa sababu kuna habari nzuri. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka ule wa 8. Sijui watu wote wanasikia Kiswahili. Wale ambao hawasikii Kiswahili tafadhali wengine wawasogelee wajaribu kuwatafsiri kwa lugha. Wafalme wa Pili sura ya 7 Mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Naomba msomaji mzuri asome hapo.
Nasoma. Basi walikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndiyo. Simama kidogo mtumishi. Nataka twende polepole.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa watu wane, na hawa watu wane walikuwa wenye ukoma. Wenye ukoma mnawajua? Mmeshawahi kuona watu wenye ukoma? Ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Ukoma unakataka mtu mikono, unakataka mtu miguu, unakataka mtu hata vidole. Na katika jamii zetu huko Afrika, sijui Ulaya, watu wenye ukoma walikuwa wakitengwa na jamii. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkiwa na ukoma, ukibainika ya kwamba una ukoma, wanakutenga kwa sababu usiambukize wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Walioishi katika tarafa ya Fizi, kuna kijiji kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Guzimba. Sijui mama unajua. Kule ndio ambapo kulikuwa kunaishi watu wenye ukoma. Ukiwa na ukoma wanakupeleka kule, wanakutenga na jamii zingine. Endelee. Sasa katika mji wa Samaria, makao makuu ya Israeli kwa nyakati zile, kulikuwa watu wane. Biblia haijawataja kama walikuwa wanawake au wanaume, au kama walikuwa wanachangana wanaume na wanawake. Ila Biblia inasema walikuwa watu wane ambao walikuwa na ukoma, na hao watu walikuwa wanakaa kwenye mlango wa kuingia katika jiji la Samaria. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
4. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Wakoma wakaanza kusema,
nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Simamia hapo. Sasa katika nyakati zile mji wa Samaria kulikuwa njaa kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu kwa sababu ya njaa walifika kipindi ambapo watu walianza kula mavi ya njiwa. Walikosa chakula. Mavi ya njiwa ikaisha. Watu wakaanza kupanga, leo tutakula mtoto wako, tukimaliza kukula mtoto wako akiisha, kesho tunakula mtoto wako, kwa sababu ya njaa. Mko mnasikia mambo ambayo wenzetu walipitia, njaa ambayo haijawahi kutokea. Na hiyo njaa ilikuwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu mji wa Samaria ulikuwa unazingirwa na jeshi kubwa la Washami. Bwana atusaidie sana. Nyakati zile miji yote ilikuwa ikijengwa na ukuta, inazungukwa na ukuta, hakuna mtu wa kutoka. Sasa jeshi la Shamu ndio ilikuwa puissance kubwa ile wakati, ikazingira ule mji, hakukuwa wa kutoka na hakukuwa wa kuingia. Vyakula vyote depo zikaisha, watu wakakula panya zikaisha, wakafika kwanza kula mavi ya njiwa ikaisha, wakaanza kula mpaka na watoto. Sasa hawa wakoma wane ambao walikuwa pale kwenye mlango wanatengwa na jamii, watu wenye kudharauliwa, wasiokuwa na thamani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakasema hivi, ujumbe nimesema iweni na nia moja. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema hivi, jamani, sisi tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tukiingia humo ndani ya jiji la Samaria mna njaa, tutakufa. Ni afadhali twende kule kwenye kuwa kambi ya jeshi la Shamu. Kama watatuua basi tufie kule, na kama watatuhifadhi hai basi tukae kule kama vile mateka, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa tutakufa, tukiingia ndani ya jiji tutakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Iweni na nia moja. Endelea mtumishi.
Utaishia pale ku 9 ndio mwisho.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Wakaondoka wale wakoma,
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Ndio. Sikiliza.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kuu.
Ndio. Aha. Haleluya.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Aha. Wa Misri.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Simamia hapo, simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza jambo ambalo Mungu alilifanya jambo la ajabu kupitia hao wakoma wale. Walipokamata maamuzi ya kwenda kwenye kambi ya jeshi la Washamu, Mungu akatengeneza jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, Mungu akinitengenezea jambo kubwa, litashangaza hata ulimwengu mzima. Wakati wale Washamu wanaanza, wale wakoma wanaanza enda, Biblia mahali ambapo mtumishi anasoma, wakati wanatembea, tunaona wakoma wengine miguu ilikuwa imekatika. Sasa vile walivyokuwa wanatembea, zile shindo zao, haleluya, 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 IWENI na nia moja. Zile shindo zao Mungu akazibadilisha kwenye kuwa kambi la Washamu, wakasikia shindo kubwa, mtetemeko wa ajabu, shindo ya magari makubwa ya vita, mafarasi, mapunda ya wanajeshi, vifaru vya kila aina. Washamu wakaanza kuogopa, wakasema haiwezekani, huyu mfalme wa Israeli ameajiri, yani ameangaje, amepata ramfo ya wanajeshi kutoka Waiti, wanajeshi kutoka Misri wanakuja kumsaidia mfalme wa Israeli. Yaani kumekuja jeshi kubwa ambalo litatushambulia na sisi hatutaweza kupigana nao. Hebu fikiria, huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Huyu Mungu ana uwezo wa kumpatia mtu nguvu asiyekuwa na nguvu. Huyu Mungu ana uwezo wa kufanya mtu ambaye alionekana hawezi awe mshindi wa ajabu. Hebu jifunze kabisa katika akili ya mwanadamu, elimu na sayansi uliyo nayo. Hivi mkoma, mtu mwenye ukoma akitembea anaweza kuwa na shindo ya namna gani ambayo itatetemesha jeshi kubwa? Lisilowezekana kwa mwanadamu kwake linafanya nini? Biblia inasema ya kwamba Washamu wakasema tunakufa hapa, ni kila mtu aokoe nafsi yake. Wakati kama mwanajeshi anakimbia, kwa wale ambao walifanya kazi ya jeshi, ile silaha, ile bunduki inakuwaka mzito kukimbia nayo. Ile chupa ya maji inakuwaka mzito kukimbia nayo. Walitupa kila kitu, kusamea, kila mtu kukimbia jinsi alivyo. Wanakimbia nini? Mashindo ya wakoma. Sasa leo Mungu atafanya jambo mahali hapa. Mungu atafanya jambo na wewe. Hebu kama unaamini, inua Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo majeshi la Washamu ambalo limekusumbua muda mrefu, limekutesa, lilikukosesha amani, ulipitia mateso, ulipitia shida na taabu, walikuzunguka, walibana mipaka yako yote. Yawezekana uchumi wako ulibanwa, yawezekana mipango ambayo ulihitaji kuifanya haikufanikiwa kwa sababu jeshi la Shamu lilikuwa linakuzunguka. Lakini leo Bwana atakufanyia jambo. Leo Bwana atakupatia ushindi. Leo kanisa, Mungu atatushindia tukiwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia moja, tunie mamoja, lugha yetu iwe moja, mipango yetu iwe moja, fikra zetu ziwe moja. Tuondoe adui ambaye ni jeshi wa Shamu. Magomvi ni jeshi la Shamu, malumbano ni jeshi la Shamu, matengano ni jeshi la Shamu, ukabila ni jeshi la Shamu, ubaguzi ni jeshi la Shamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukinia pamoja, Bwana atafanya jambo. Bwana atatupa ushindi ambayo hautaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa nafikiri hamna Msuwedo mwenye anaingia, si ndio hivi? Sisi wote ni wanani? Wale watoka kule wanawaita kwa Waemba. Sema kwanza.
Invandrare.
Si ndio sisi hao? Na hawa Evandrari hapa wana samani kabisa kama wene mbuga. Wako sawa sawa na wene mbuga. Kuna sehemu zingine ambazo labda sisi hatuwezi pafika. Tunafananishwa na wale wakoma. Lakini tukinia pamoja, hata kuiongoza hii Siberia tutaiongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na lugha moja tutaibadilisha hii nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nimalize na andiko la mwisho. Petro wa kwanza. Sikiliza hili andiko vizuri. Ndio nina conclude haya mahubiri. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Soma pole pole watu wasikie kitu gani ambacho Mungu anatuambia kupitia Mtume Petro.
Petro wa kwanza 3 8 mpaka 9.
8 mpaka 9. Ndio.
Nasoma.
Ndio.
Neno la mwisho ni hili:
Neno la mwisho ni hili, nafunga mahubiri yangu. Msikie.
muwe na nia moja,
Aha.
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu,
Aha. Wasikitivu, mnajua maana ya wasikitivu? Huyu akipata shida, Mama Marguerite akipata msiba, vile gisi anavyosikitika, na mimi na Davumi tusikitike vile vile. Wasikitivu. Kwa tatizo la mwingine ulione kama ni la nani? La kwako. Endelea.
wanyenyekevu,
Wanyenyekevu mbele za Bwana.
watu wasiolipa mabaya kwa ubaya,
Hey! Hebu rudilia hapa tena.
watu wasiolipa mabaya kwa ubaya, ndio,
Kanisa mnasikia? Kanisa mnasikia? Ha?
au laumu kwa laumu,
Hao nini? Rudisha tena hapo.
au laumu kwa laumu,
Alinilaumu na mie na mchunga tu. Na sasa yangu itamkimbiza, atahama sheketo.
Bali wenye kubariki,
Bali wenye kubariki, wakikutukana wewe fanya nini? Bariki. Wakikudharau wewe fanya nini? Hapana ile lugha sema nitamwendea kupolisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinidharau, alinifanya, ayanijua. Nitamwendea wapi? Wa Kristo. Hapana.
Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe watu wa kurudisha mabaya kwa mabaya, laumu kwa laumu, kwa sababu
Kwa sababu hayo ndiyo mliyoitiwa ili mrisi baraka.
Tumeitiwa hayo ili tuzirisi baraka za Bwana. Hebu simama tuombe Mungu.
Oh, asante Yesu. Oh Jesus.
Nilisema tutaelekeza maombi yetu kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutamuomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu atuwezeshe tuwe na upendo, tunie mamoja, tushirikiane, tuwe na ushirika, tuwe wasikitivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu ya pili tutaondoa jeshi la shari, pepo ya malumbano, pepo ya matengano, pepo ya chuki, pepo ya ugomvi, ukabila, ubaguzi, tuiondoe isikuwe ndani ya kanisa. Hebu naomba wimbo ambao utaleta uwepo wa Mungu mahali hapa, alafu tuongozane kwenye maombi.
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi.
Bwana. Asante Yesu kwa kulipenda kanisa lako. Nakushukuru Bwana. Nakushukuru Bwana. Mama yetu mchakazi, sogea mbele mama. Njoo mbele. Njoo. Njoo. Hallelujah. Oh yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Baba, katika uweza wa jina la Yesu aishiye El Shaddai Elohim, tazama tumesema tena asante kwa kuwa ulianza pamoja nasi na umemaliza pamoja nasi kama vile Omega. Tazama tunakabidhi wiki hii mikononi mwako. Acha kila umoja yale ambayo hakuyavuna wiki ambayo imeyaisha, acha yavune wiki hii ambayo tumeyaanza, na tutakapokutana tena siku ya Mungu, kila umoja umupe ushuhuda, e Bwana wa majeshi, kwa kuwa Baba yangu watu watakujua kupitia yale unayoyatenda, na usipotenda Baba watu hawatakujua. Na ninaamini wewe ni Mungu ambaye anatembea na kushuhuda, na ninaamini ya kwamba kila mmoja amepokea zawadi uliyomwandalia kwa wiki hii, Bwana wa majeshi. Acha neema ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iambatane na moja kwa moja kupitia jina lako Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Asante Yesu.
Mungu awabariki wote.
Asante Yesu. Unafika, tutafika kidogo baada ya kumaliza hapa. Kwa hiyo mwende na amani ya Bwana.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa